Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamira yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamira yangu na wala sikutegemea. Nitaga Salha Ndonga aka Zuhura Kaoge, leo ni siku yake mama. Sio mimi, sio mimi unajisumbua, vishindo vingi, vishindo vingi, sikutenda mambo wewe hukuwa wala utokuwa. Ya nini, ya nini kujipaka shombo? Sio mimi.
Asante sana Omar Sosha, asante sana kwa burudani, tumeenjoy na tumefurahi. Birthday girl tumemwona amependeza, hajapendeza? Eti Malkia Mweusi Maua Tego amependeza, hajapendeza? Eh? Sawa, Salha, karibu sana na tupo kwa ajili yako, lakini kubwa zaidi tungependa uweze kuzungumza neno kwa ajili ya wageni waalikwa ambao wameweza kuacha muda wao, familia na kukimbilia na kukukimbilia wewe siku hii ya leo. Lakini pia sawa, lakini pia shukran sana kwa nyote ambao mpo. Husna Chitoto kutokea Zanzibar, shukran sana kwa Malkia Mweusi kutokea Kombolela, tumekuona na nyote ambao mpo na mnaendelea kusogea hapa. Omar Sosha ananiambia yuko tayari kwa burudani na atakuja kutupatia burudani ya wimbo unaoitwa Asu. Wakati ikiwa baada ya wimbo huu, yule mlengo ambaye amesababisha siku hii ya leo kuwa hapa, itakuwa ndio muda sahihi wa yeye kuingia. Tunaruhusiwa kucheza, tunaruhusiwa kutunza na kufurahi. Jamani, tumekuja kwa ajili ya kufurahi, lakini pia leo ni sikukuu ya Idi, tunaruhusiwa kufanya vitu vyote. Wale ambao hawatokagi out kama Mashavu, basi leo katoka out anafurahi. Kwa hiyo Sosha, tuko tayari kwa ajili ya kukupa kwa ajili ya kutupa burudani.
Mimi ni kila kinakshi, mimi nyinyi mnaumia. Mimi nani tunaishi katika dunia. Jamani, kupendana raha, kupendana raha, walimwengu msisikie. Najidai adila, oh adila, sitaki msinisogelee. Jamani, kupendana raha, oh, walimwengu msisikie. Adila, adila, msinisogele. Raha tunaishi nakula kwa nakshi nakshi, kwenye raha tunaishi nakula kwa nakshi nakshi.
Asanteni kwa kuja. Mimi mtu akinifuata huwa anajali na kuthamini sana. Mna kazi nyingi sana za kufanya, isitoshe leo sikukuu, lakini mmeacha kukaa na familia zenu. Mkasema hapana, tutaenda kwa Salha, tutakula keki, tutacheza naye na yeye afurahi. Hii ndo mara yangu ya kwanza nafanya birthday. Sijawahi kweli Sale. Huwa mume wangu Machupa ananikatia tu keki nyumbani, naimbiwa. Na kina Makoti wananiimbia nyumbani, basi inakuwa imeisha. Lakini leo akasema mke wangu, nataka nikutoe wewe na marafiki zako na ndugu zako, japo kwa uchache, lakini nina watu wengi sana hapa, ni padogo. Yaani mpaka nilivyofika nikasema Mungu wangu, hao wanaopiga simu niko njiani, mbona padogo? Nikaambiwa hapana, pata tosha. Ricardo Momo kakangu akaniambia pata tosha. Ricardo, asante sana. Mwambie wifi nashukuru sana kwa kunikubalia leo kuja kufanya hapa sherehe yangu ya kuzaliwa.
Wengi wanaficha umri wao, lakini mimi jamani nimetimiza miaka 34.
Makofi kwake jamani.
Machupa uko wapi mume wangu? Biara Machupa. Mahaba ya dhati yamenishiki kila tasiliti mimi. Asante kwa kila kitu.
Naongea kidogo. Mbona kulia tena? Hapa tena wanakumbushana siku ambao walitongozana. Machupa, ongea chochote kile.
Assalamu alaikum. Ulimi wangu unapoteza maneno kidogo kwa sababu ya furaha niliyokuwa nayo. Niwashukuru tu kwa wote ambao mmefika hapa kumsupport mke wangu. Nahisi furaha niliyokuwa nayo mimi imezidi mara mbili, kwa sababu tu kama nyinyi mmekuja kukamilisha furaha yake, basi kwangu mimi inakuwa maradufu, kwa sababu napenda nikimuona akiwa anafurahi. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama mke wako ama mume wako akiwa na furaha na wewe. Hivyo basi, bila nyinyi furaha hii isingekamilika kabisa. Niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awazidishie. Napenda kumwambia mke wangu kitu kimoja. Mara nyingi watu tunapenda sana kutaniana kwamba tutazikana.